Kutoka Mwanza Mwanza, mimi ni Ngovi Tz. Leo tumekutana na mmoja kati ya wasanii ambao wana historia kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, watu ambao walifanya mziki wa Bongo Flava ukapendwa sana Afrika Mashariki na sehemu kubwa sana ya Afrika ya Kati. Hapa tunamzungumzia H Baba. Leo nimemtembelea Mwanza kupiga naye story. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo mtavisikia kuhusiana na H Baba na mambo mengi sana. E bwana, H Baba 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 baba.
Oi, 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 H baba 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 baba, H baba, H baba. Mtoto Mwanza, Mr. Mwanza. Kwa hiyo Mbageke ni Mwanza do.
Yeah. Hatari, wanakwambia Kigoma ni mji lakini Mwanza.
Ngo Kigoma ni mji lakini Mwanza ni chiboko. Yaani hiyo ni nikamsemo kwa muda mrefu. Yaani nikautani, nikamsemo kautani ka miaka mingi sana. Mtu yote ambaye kazaliwa Kigoma anaijua hiyo. Mtu yote ambaye yuko Mwanza anaijua hiyo. Yani ni msemo ambao upo na ni mkubwa sana. Kwa hiyo
Kabla hatujaingia kwenye mada yenyewe ambayo mimi nataka nikuingize humo, H Baba, watu wanasema kwa nini hutaki kuwa Mwanza ikiwa wewe ni mwanamuziki na wasanii wengi sana wanaamini kwamba soko la muziki Tanzania liko Dar es Salaam. H Baba, kwa nini huendi kule ambako watu wanaamini kwamba soko kubwa kabisa la muziki wa Bongo Flava liko huko, umeng'ang'ania Mwanza?
Mwanza ni pazuri. Mwanza ni pazuri. Maisha ni rahisi. Pia yani ki home home na enjoy sana nikiwa Mwanza, hali ya hewa, mambo mazuri yako huko. Kwa hiyo nilienda kutafuta jina, mke na watoto. Nifuataga vitu vitatu tu nilivyovitimiza. Baada ya kutimiza hivyo vitu nikarudi zangu home. Kwa sababu kila mtu anaondoka sehemu kwenda kupambana sehemu ili arudi sehemu yake kuja kuitangaza vizuri. Hataondoka kwa nia mbaya. Kwa hiyo watu wasiwe na tafsiri vibaya kwamba watu wanakimbiaga sehemu zao, nao tutaenda kupambana kutafuta jina alafu urudi nyumbani. Sio ukishapata jina ung'ang'anie mjini. Huo ni ushamba. Ndio maana sasa hivi nikikwambia, ukisema mfalme wa Mwanza, mfalme wa Mwanza ni mimi sababu niko Mwanza. Huwezi kujiita mfalme alafu uko nje ya Mwanza. Hakunaga mfalme anakaa tofauti na himaya yake. Himaya yako ndio inakusababisha wewe uonekane upo nyumbani. Kwa mimi niko Mwanza. Msanii yote ambaye amefanya vizuri wa Mwanza yuko Dar, akifika Mwanza ndio mfalme wa Mwanza. Ukiwa Dar wewe sio mfalme wa Mwanza. Sababu mfalme anakaa kwenye eneo lake husika. Kwa mimi hapa nilipo sio kwamba mimi ndio mfalme peke yangu. Msanii yoyote mwenye uwezo wa kufanya vizuri ambaye kashaenda kupambana Dar akapata jina lake arudi nyumbani. Huyo ndio mfalme wa Mwanza.
Kwa hiyo watu wasitegemee kabisa kumuona H Baba anarudi Dar es Salaam tena kwa mara nyingine.
Mimi Dar, labda nikwambie tu ambacho tuko hujui. Mimi naishi Mwanza na kaa Dar.
Vipi?
Ya, sinaishi Mwanza, lakini Dar nakaa.
Unajua kuishi kukaa Dar maana hatukuoni kule. Ndio maana sisi tukafunga safari kukufuata hapa.
Ni sahihi. Yaani ni kwamba mimi Dar watoto wangu wako kule.
Ndio.
Kwa mimi niko Mwanza. Kwa ndio maana nakwambia nakaa Mwanza naishi Dar.
Naishi Dar.
Yes, kwa sababu nikienda kifamilia hatuwezi kuonana na wewe.
Ndio.
Sababu naenda kifamilia. Kwa hiyo nikija kwa sababu ya sanaa tutaonana tu. Lakini nilichofurahi mimi ni wewe umetoka Dar es Salaam kuja Mwanza unamuoje H Baba.
Ndio.
Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo mimi ndo naweka record sasa ambayo msanii yote hajawahi kukutana nayo.
Ndio.
Ushaelewa? Yaani na fly hii itakuwa ni interview kama ya 10 na kitu, lakini ubora wake ni mkubwa kwamba umetumia gharama kutoka Dar, umekuja Mwanza na tunafanya interview.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa unajua umuhimu wa kazi yako na mimi najua umuhimu wako wewe ni upi.
Ndio.
Mimi na wewe tunategemeana.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha wewe kusafiri kuja ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivi, hiyo ndio inatakiwa na wasanii wengine warudi makwao. Ushaelewa?
Yeah.
Asifikirie kwamba hawezi kuhojiwa, atahojiwa kama kawaida, ila arudi kwao.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wengi hawapendi kurudi kwao kwa sababu anajua interview zitampita. Alafu anajikuta ngoma yake ni mbovu, alafu anang'ania Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashauri rudini makwenu. Ukishapata jina rudi nyumbani. Katangaze mkoa wako, katangaze mji wako, kwa sababu unapokuwepo wewe ndio unatangaza mji. Mtu atauliza fulani yuko wapi? Yuko Mwanza, tayari kataja Mwanza. Kwa hiyo mimi naheshimu sana kila ambacho tunachoendelea kukifanya kuipigania Mwanza, na wasanii wengine waige mfano, warudi majumbani, tupambanie Mwanza, mkoa wetu usogee, sababu Mwanza kuna kila kitu. Kwa hiyo haina sababu. Da sio kwamba mimi da naingia na nafanya shughuli zangu na narudi Mwanza, sababu nilichokifuata nishatimiza. Nilifuata jina, mke, watoto, kisha nimaliza.
Ni msanii gani mwingine ambaye unatamani kabisa arudi kwao na yeye akaeke makazi huko kama ambavyo umefanya wewe?
Mimi nadhani ni kila msanii anayetokea Mwanza ambaye kashapata jina ni wajibu kurudi nyumbani.
Nani tumrudishe sasa? Fid Q?
Yoyote. Yaani yoyote yule anatakiwa arudi nyumbani kutangaza mkoa wake, kwa sababu unajua unapokuwa nje ya eneo kuna vitu vingi unapishana navyo. Unapokuwa ndani ya eneo ndio unaelewa nini kinachoendelea. Kwa mfano hapa mimi nilipo sasa hivi unaona hali ya hewa ilivyo, mvua inaweza kunyesha dakika yote. Sasa mfalme ukiwa Dar, hali ya hewa ya huku wewe unaijuaje? Unajua sasa hivi mvua ndio inadondoka? Utasimulia joto lililoko Dar. Kwa tuko tofauti tayari. Mimi na makaka zangu wamenizidi, wapo wakina Fidi, wakina Hardmad, wakina Jitaman, Jetman, hao ni mablo. Ushaelewa, lakini tunapozungumzia home, nyumbani kwanza.
Nyumbani kwao.
Yes.
Yeah. Mmoja kati ya msanii ambaye ndani ya mwezi mmoja umeachia kazi mbili. Na ni kazi ambazo zinaonekana zinaenda, watu wamekupokea vizuri. Hizi kazi ya kwanza Mariam kitu kama hicho.
Yeah, Maria.
Kazi ya pili Doze, ni kazi ambazo zinaonekana zimepokelewa kwa ukubwa wake. Unazungumzaje kwanza, kwa nini ngoma mbili ndani ya mwezi mmoja?
Watu wengi walisema H Baba kapotea, H Baba kafuria, na ndio maana nimeimba kabisa, nimewambia mlisema nimepotea, mlisema nimefuria. Nimewachia Mariam, nikaimba sana, alafu nikaja hii nimeimba kidogo, alafu nimecheza sana. Kwa hiyo lengo ni kuambia watu usimuone mtu ukamdefine unavyojua wewe. Watakiwa ukae na mtu kwanza umuulize kwa nini ka stop kufanya muziki.
Ndio.
Sio yule kwa sababu hatoi muziki, kaishafulia. Hakuna mwanamuziki anayefanya muziki kila siku anataka uwepo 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 miaka 15. Haipo. Kuna muda unahitaji mapumziko ili akili ifanye kazi upya. Ndio maana unaona ngoma zangu zote hizi mbili ni za moto na hazifanani. Piga mahesabu. Yaani Mariam ni rumba ambayo leo ukidondosha Ufaransa mji wowote watakwambia huyu sio Mtanzania. Ndio maana unajua kwamba H Baba atakuwa Mkongo. Sasa Mkongo gani anazungumza hivi?
Nieleweke ile lugha, umepiga lugha fulani ambayo miaka nisikiza sema H Baba aliwahi kukaa Kongo ama aliwahi, kuna chembe chembe za familia labda baba mama atakuwa Mkongo ama vipi? Mtu weke sawa, ilikuwaje mpaka lugha ile ukaelewa vile?
Hiyo ndo sanaa sasa. Ukisikia sanaa, Alikiba ameimba juzi Kifaransa. Hiyo ni Mfaransa? Hapana. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kwamba hivyo, angalia sanaa yako unavyoweza kuifikisha na ujumbe, sawa?
Ngoja kwanza mzee wangu. Ile pale unakielewa kile au kuna mtu alikuandikia ukameza ama uliandika mwenyewe ama imekuwaje?
Lazima uandikiwe umeze ili uimbe.
Yeah.
Huwezi kuelewa lugha ambayo sio ya kwako. Mimi sikijui Kikongo.
Ndio.
Mimi ni Msukuma OG. Yaani kwamba geke na lensu kumageke. Onene na lensu kumageke. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa Mkongo. Mimi ni Msukuma. Ila napotaka kuweka utofauti wa sanaa, kuonyesha kipaji changu, lazima mtu ajue huyu mtu da kavuka level. Sababu uimbaji ule hakuna Mtanzania anaweza kuimba vile. Hayupo, yani sahau.
Yaani mle ndani kuna wasanii ambao wale wenye asili ya Kongo, hivyo sikia ngoma alipiga kichwa.
Lazima uogope.
Huyu jamaa mbona hatari sana.
Uwezi, kwa sababu unajua matamshi unatamka kama wao. Unaimba kama wao. Hiyo ndo sanaa. Usiimbe kwa kuigiza, hata wao tu wakakuponda wakaona hujafanya chochote. Unaimba paka Mkongo mwenyewe anasema da, huyu jamaa anaweza akaa sio yeye.
Ndio.
Huyu jamaa anaweza kaa sio, afu anakuona wewe. Si ushaelewa? Unajua kitendo cha kuimba ile, yani ukishaweka tu yelele yelelelele ah, yani kuna ufungaji wao, ah, au ni wao. Bolingo na motema na ngai, anastuka. Ikomenya kolonga lokola nasali lisumu mona nasaki naza kaka na motema monatika komigigitungisa. Lazima ogope. Anajua, huyu anafungaje hivi? Wanaofunga hivi ni ndugu zangu mimi na ni wasanii wakubwa. Huyu ni Faria, anaambiwa sio yeye. Msanii kapitia kwa kofia? Hapana, lisukuma tu la Mwanza Mabatini pale, toto moja hivi alieleweki. Kajuaje? Zongelanga na lingio, zongelanga yeye. Ya babolingo nzolo kolitela bingane, telo komiotikanga na solele, telo komiotikanga na somiswa minwe yeye, maliame na ngaye, ebesala zonga ye. Kwa hiyo mtu lazima akuogope.
Bwana hatari sana H Baba. H Baba wewe mtu hatari sana. Ushawahi kufikiria labda siku moja ubadilishe aina ya muziki, kwa sababu Kwa nilivyoangalia kwa uimbaji ule ambao umeimba mule ndani, nahisi kabisa H Baba kuna staili ya muziki ambayo unauiweza zaidi na hizi ambazo unaifanya. Sauti umetu surprise kwa sauti nzuri kwenye wimbo huo, lakini pia watu walikuzoea kwenye nyimbo fulani za kuchezeka sana, lakini umetupeleka kwenye staili nyingine. Haujawahi kufikiria labda ubadilishe kabisa uingie kwenye staili hiyo kama ambavyo uliimba kwenye Mariam?
Hiyo style ni ngumu sana. Unajua rumba ni ngumu sana rumba. Hata kama tukitazama sasa hivi mwanamuziki anayefanya rumba vizuri kwa Tanzania, Mtanzania hayupo. Ila Christian Bella ndio mwanamuziki anayefanya vizuri kwa upande wa rumba.
Ndio.
Ndio namba moja. Na mwanadada wa kike ambaye anakuja sasa hivi anafanya rumba anaitwa Ruby. Katoa ngoma nzuri sana aliotoa sasa hivi. Kwa hiyo ametoa rumba moja inaitwa Nakei. Nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo ule muziki kwanza ni mgumu, lazima uwe fundi. Mle kuna longolongo mzee.
Ndio.
Yaani rumba haitaki longolongo. Usime nikakutana na Juma karudi nyumbani au mambo ya kizamani.
Yeah.
Kuna level za watu wanaoimba hivyo. Kuna mziki wa rumba unaimba mpaka mwimbaji wa rumba aliyoko nje ya Tanzania anataka kujiuliza huyu ni nani. Ndio maana wengi wanakuambia H Baba atakuwa Mkongo.
Ndio.
Kwa sababu wanaona anaimba level ya wale ndugu zao wanavyoimba. Kwa hiyo ni kikubwa ni kwamba tu unatakiwa uimbe kitu uwashangaze watu, sio kuimba imba tu.
Ndio.
Ndio maana mimi wa zamani nilikuwa nikiwaambia watu fulani kakosea hajaimba vizuri. Wewe unaimba nini? Wewe mwenyewe hujui kuimba. Unajua Tanzania kuna watu wawili. Kuna shabiki wa msanii na shabiki wa mziki.
Shabiki wa msanii na shabiki wa muziki.
Yes, au ndo wamejaa.
Kwa hiyo wengi unapoona wewe unapoangalia Tanzania wengi ni washabiki wa msanii au shabiki wa muziki, ndio wapi wamezidi zaidi?
Mashabiki wa msanii ndio wamejaa, sio mashabiki wa mziki. Shabiki wa mziki hatukani msanii. Shabiki wa mziki anajua mziki ni nini. Kwa hiyo shabiki wa msanii anahisi kama wewe ukimwongelea msanii mwingine unamuonea, kumbe unashauri jambo ambalo ni zuri. Kuna watu wanatafsiri tofauti sana. Nataka wewe niwaambie. Naomba mtu atafute sehemu yote ambayo H Baba ashaye kumtukana Diamond. Leo nataka sasa na niwaambie sasa, wanionyeshe ni sehemu gani mimi nishaye kumtukana Diamond. Kwa sababu wameweka misemo na chuki ambazo hata hazipo. Mimi namshauri mtu au namwambia kitu hiki umekosea ama umeongea uongo, nimemtukana. Kutukana unaelewa maana yake? Kwa hiyo usinijengee kwa watu wengi ambao hata mimi wananiheshimu, naonekanaga mimi namtukana fulani. Wanionyeshe leo nishawahi kumtukana wapi? Au yeye aseme nishawahi kumtukana wapi? Wachukue tu clip ndogo tu waweke kwamba H Baba ashawahi kumtukana fulani hapa.
Lakini yale maneno ambayo mara nyingi huwa wanaongeaga kwenye Instagram, watu wanapenda kama kuna vineno ambavyo unavidondosha kule.
Sasa tayari yani tayari umeongea point. Kuna maneno huwa anaongea sio kumtukana, tusi ni kitu kingine. Unajua lazima watu wajue Kiswahili ni nini. Usiwe Mtanzania afu mpumbavu, huna akili, hujui unachokifanya. Mtanzania yoyote ambaye anajua Kiswahili fasaha, Kiswahili kizuri, hawezi kuongea upuuzi huo. Tusi ni tusi. Kumweleza mtu ni kumweleza mtu, kama mtu kakosea anaelezwa, lakini sio kutukana. Mimi nikikwambia wewe bana, leo umekosea, sio tusi. Lakini nikikuita nikakutukana, nimekutukana. Ushaelewa? Kwa hiyo nimekuvunjia heshima. Ushaelewa? Leo kwa mfano tuende taratibu. Leo labda tu mtu labda yupo na msanii, anasaidiwa na msanii, anakuja anaonyesha jamii kwamba mimi nimenunua macho matatu. Sawa, mimi macho matatu, hii ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Sawa. Lakini unaona huyu ni msanii mkubwa, anaenda kusema nimenunuliwa simu. Mimi nina macho matatu. Ni utoto.
Yeah.
Kwa hiyo pale sijamtukana. Tusi ni tusi mzee. Kwa hiyo watu wasipende sana kunitafsiri mimi tofauti. Wasiniwekee chuki ambazo hazipo. Mimi sina ugomvi na mtu yoyote.
Yeah.
Narudia leo, sina ugomvi na mtu yoyote. Ila ukweli wangu ndio huwa unaniponza, sababu kuna watu wanabadilisha ukweli kuweka kwenye kwamba jamaa huwa anatukana. Mimi nitafutie sehemu ambayo nishaweza kutukana. Sina. Sababu mimi ni mtu mzima na familia, siwezi kumtukana mwenzangu kwani amenikosea mimi nimtukane. Lakini kurekebishana tunarekebishana. Kama mtu kakosea anaambiwa. Msanii mkubwa kapanga, tunasema tu umepanga mzee, msanii mkubwa hataki kupanga. Kwa hiyo wewe ukija tu kantukana sawa, baada ya mwezi yeye kajitokeza juzi kasema kwa kweli mimi nilikuwa nimepanga. Sasa nani mpumbavu pale? Wewe Ushanitukana tayari. Haya, yeye kaja akasema mimi pale nimepanga kweli. Ah, nyumba inauzwa. Si ni yeye mwenyewe. Sasa mimi nahusika nini? Kwa hiyo mimi nazungumzia kile kitu kwamba hivi natamani kuona vijana wengi wajifunze kupitia mtu kwamba fulani ni msanii mkubwa. Ukubwa wake ni nini na nini? Bana, cheki jumba lake pale. Jamaa anakaa pale. Jumba lake anakaa pale, ndio mfano wa kuigwa. Wewe si mkubwa na unasema wewe mkubwa na wewe ndo namba moja. Onyesha mfano, ndio nachosema mimi. Sio msanii haruhusiwi kupanga, unapanga tu. Lakini usitangaze nyumba ya watu ya kwako.
Lakini H Baba, mimi kwa maneno ambayo nimesikia ni kwamba mshikaji alisema hivi, yeye ana dream house yake.
Dream.
Na kwa ile sio yake.
Hivi nikuulize. Kuna mtu ana ndoto ya nani ya maisha yake? Wewe kwa akili yako. Kila mwanadamu ana ndoto yake. Hata leo ukipewa magorofa 100 utasema nataka afike 200. Mimi simpingi yeye, nasema nilichozungumza mimi, watu wakaja kunitukana kwamba walinikosea. Mimi nimesema tu bana, ndugu yangu, wewe ni msanii mkubwa, hatua uliofikia sio ya kupanga. Sawa, haya, una zaidi ya B8 sasa. Twende kwenye point, sababu sio mimi, ni maneno yake mwenyewe alisema nina zaidi ya B8.
B8. Jana umesikia maneno mengine jana?
Mimi kwa kwingine mimi sipo. Mimi nazungumza kile nilichokisikia mimi kwa masikio yangu. Bana, mimi nina zaidi ya B8. Kipindi cha nyuma. Nyumba aliyepanga inauzwa B1.8, 0.5 sijui. Hebu niambie, kwa maskini mtafutaji, mpambanaji, nina B8 na kuendelea. Nashindwa kutoa B1.5 tu kanunue ile nyumba, sababu nyumba ni kali.
Kweli.
Huo ndio ukweli. Lakini kuna vitu labda mtu hana hiyo hela. Tunazungumza tu kutishana mjini. Tusitishane mjini mzee. Hela huwa inazungumza. Hela haina maneno mdomoni, hela ina vitendo. Sio mimi hapa niko te, mimi nimechoka, maisha yangu ni magumu. Na Watanzania wote naambia mimi nimechoka, maisha yangu ni magumu, nina hali mbaya, lakini nimeridhika na kile ninachokipata. Sitaki nikudanganye wewe, kwa nini sasa nikudanganye? Kwa hiyo yeye sio kwamba alikosea. Namrudisha kwenye kauli zake. Ningekuwa mimi nina B8, siwezi kushindwa kununua nyumba na ukaa ya kifahari, sababu nyumba ni kali na location iliyopo ni kali, sababu ukivuka hatua chache tu umeingia baharini. Sawa? Nashindwa vipi kutoa B1.5? Na hapo kuna mazungumzo kidogo. Kwa ujue saa zingine tunatishana hapa mjini.
Kwa hiyo watu wanaongeza sifuri mbele.
Mjomba, kila mtu ana dream yake mjomba. Mimi mwenyewe hapa nimekuja Malaika na natamani Malaika ingekuwa ya kwangu. Hiyo ni dream ya kila mtu. Nani ana ndoto? Nani ana ndoto? Kila mtu ana ndoto yake. Kwa hiyo usimtishe mtu kupitia ndoto yako ambayo ndoto yako haijakamilika, ikamilishe kwanza. Usimtishe tishe mtu. Kwa wabongo tunaishi sana kwa kutishana sana. Ah, mimi nina hiki, sasa hivi nina hiki, nina hiki, nina hiki. Vingi sisi tunavijua. Yaani sasa wewe leo uje usikie H Baba yuko share na Malaika Hoteli. Lazima uzimie. Au tu niseme Malaika kwangu, utazimia. Hiyo hela sina, huo ni uongo. Kwa kwenye uongo mimi nazungumzaga ukweli, naomba jamani, huyu mbona hapa kakosea, huyu ni uongo kabisa. Kwa hiyo mkinichukia haina shida. Ila nilichoongea mimi ndivyo nimezungumza, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tusipende kujipa ndoto zetu kuziweka kwenye watu ambao ni maskini wanatafuta. Kuna mtu hata buku hana.
Ndio.
Kuna mtu ana fight hapa, anapanga kabisa nikipata 10,000 mimi ndio mtaji naanzia. Wewe unamtisha sasa. Alafu wakati unamtisha, akikutana na wewe anaona una maisha mabovu. Sasa anajiuliza, huyu anayenitisha huko Instagram, mbona huku yuko chenga? Kwa hiyo tusitishane sana, ishi katika mazingira halisia. Kama ni msanii mdogo, ishi katika mazingira yako halisia. Mimi mwanangu, mimi nilikuwa na 10,000, mimi kwangu ni sherehe. Sherehe kabisa. Labda nikwambie 10,000 mimi kwangu ni sherehe.
Kweli H Baba? Sababu una shine kiasi hicho, si mkali hivi.
Si ndio kuridhika?
Sasa unapata wapi hizo? Hizi?
Si mimi ndio nimeridhika? Yaani
Mimi sio kuridhika, si kweli. 10,000 sawa unaipata kwa siku, si macho matatu, eh? Vitu vikali ambavyo unapiga. Kuna kweli 10,000 au unatupanga na sisi?
ndio maana nikakwambia
Au wewe uongeze unapunguza sifuri?
hii vitu si nilinunua. Sasa nazungumzia maisha halisi ambayo mimi nikiwa na kitu ninavyoridhika. Mimi ni mwepesi wa kuridhika. Ndio maana unioni na shobo eti sijui da, sijui nikakae da. Hizo shobo sina. Yaani mimi nimeridhika na Mwanza yangu nimeridhika, na maisha yangu nimeridhika.
Nimekosa leo sijala, nimeridhika. Lakini sitaki nikudanganye wewe uliopo kwenye kamtandao, umeweka kabando kako nianze kukudanganya, sitaki. Ndio maana kuna watu walisikia H Baba akampa mamake nyumba ya tatu wakastuka. Huyu anatoa wapi hela? Unanijua?
Ni kweli ile ya nyumba.
Ah, si nirudi kwako, wananijua? Kwa sababu wewe unamjua H Baba. Unanifahamu vizuri? Hapana. Sasa unabishana na nani? Na mimi? Mimi si ndo mhusika. Basi mwenye nyumba ajitokeze, basi mwenye hizo nyumba tatu. Na wewe unatangaza tena zile nyumba tatu za Nyasaka. Mwenye nyumba yoyote ajitokeze, aseme nyumba ni zangu. Mzigo ni wangu mjomba. Kwa hiyo mimi na fight katika maisha yangu sio ya kumtisha kijana, asifight na yeye, mpe moyo. Usimtishe sana.
Baba, jana kuna msanii fulani hivi mkubwa sana Tanzania alizungumza kwamba yeye ni msanii ambaye anaingiza fedha nyingi sana kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka. Yaani kwa wiki anaingiza zaidi ya milioni 50 na kwa mwezi anaingiza zaidi ya milioni 200. Kwa siku anaingiza mpunga mrefu, na kwa sekunde pia alipiga mahesabu yote kuanzia sekunde, saa, usiku, mwezi. Hii unataka kuingiza mule mule kwenye maneno yako ambayo unazungumzia hapa kwamba tusitishane.
Kwa pointi ya jana Diamond yuko sawa. Tuseme msanii mkubwa tukakata kona. Huyo ni Diamond Platnumz. Jana kaongea vizuri. Hiyo ni point. Kwa sababu katamka yeye kutoka mdomoni. Diamond ni msanii mkubwa, sio mdogo, ni msanii mkubwa. Katamka yeye kutoka mdomoni. Je, wewe uliziona hizo hela? Sikatamka. Wewe umeziona? Uliona wakati watu wanampa hizo hela? Si yuko yeye na watu wake? Kwa hiyo katamka tu.
Kwa hiyo sisi hatujui kweli ama vipi?
Yes, katamka. Huwezi kusema eti si kweli kwa sababu yeye katamka. Ni yeye. Na si kwamba Diamond apate hela. Diamond anapata hela. Ushaelewa? Anapata hela sana. Lakini kuna kitu kinaitwa matumizi. Watu washindaga kuelewa. Unaweza kuwa unaingiza pesa nyingi sana lakini matumizi yako yakawa makubwa sana. Kwa sababu hautaki kushuka. Ogopa sana msanii hataki kushuka. Inakwamba inabidi atumie pesa nyingi sana kuzigawanya ili asimame pale pale alipo. Na ndio maana leo unaona Konde Boy hatumii nguvu kubwa. Anatumia akili na mashabiki wanaomkubali. Anasimama kama mlingoti, bendera kaishikilia ya Tanzania. Lakini Diamond atabakia kuwa Diamond, Konde Boy atabakia kuwa Konde Boy, Alikiba atabakia kuwa Alikiba, afu H Baba ni H Baba tu. Yani hayupo mwingine. Kwa hiyo swala la kuzungumzia noti anayopata yuko sahihi. Yuko katamka mwenyewe. Mimi mwenyewe nampa big up. Kama anapata hiyo hela, big up sana. Lakini mimi namshauri tu. Ukipata hela za hivyo ambazo unasema sijui siyuka wiki milioni 200 sijui nini, upo sawa. Sasa unapotamka hivyo TRA wakija kwenye mapato tusilalamike. Sababu sisi tunataka kuzidishia umma kwamba tunapataga pesa nyingi. Lakini baadaye TRA wakija tunaanza kulalamika, wametuomba kodi kubwa. Tusiwanyonge nao wasanii wadogo walioko chini ambao hawatakuwa na uwezo wa kulipa TRA pesa katika shughuli zao au BASATA kule kufuata, kwa sababu kuna msanii ana chochote. Sasa ni hivyo, pesa ni zako, umezitangaza mwenyewe, wewe kalipe kodi, pambana na TRA, sisi huko hatupo. Mimi hapa sina hela, niko te. Nikisikia vile nafurahi kuona kijana mwenzangu kapiga hatua. Lakini hiyo hatua ambayo anazungumza siku kwa sekunde naingiza hivi siku nini na nini na nini, ameongea yeye kuweka rekodi yake ya maisha yake ili watu waje sema fulani alisemaga hivi. Kama mchezaji mpira mmoja alikuwa yuko Italy, aitwa Del Piero. Del Piero alikuwa analipwa kwa sekunde, sijui kwa masaa, sijui ni, sasa ni kama dakika. Analipwa kwa dakika. Ni sekunde sio, yaani kama sio dakika, sekunde alikuwa analipwa hivyo. Ni yeye inabidi timu imchezeshe labda dakika 30 ili wamlipe kulingana na zile dakika. Kwa hiyo na yeye alichozungumza ni yeye yuko sawa. Kwa Diamond ana hela? Diamond hela anayo. Lakini ni ya kwake yeye. Narudia, ni ya kwake.
Yeah.
Wewe shabiki wa Instagram, hela Diamond haikuhusu. Wewe upo kwenye familia yake. Pambana wewe, fanya kazi.
Usikie na kabando kako unachezea chezea tu simu muda wote, tunapoteza muda, tafuta na wewe, wenzio wametafuta. Kwa hiyo kazi yako wewe tukiona ule katangaza vile unakuja kutukana wengine huku. Wewe unamjua baba yangu nani? Unamjua mama yangu nani? Unajua familia yangu? Kwa hiyo unapotaka kuzungumza kitu kuwa makini. Kuna wasanii wengine wanatangaza nyumba za mama zao, yani nyumba ya familia anasema ndo kajenga. Mosi tumekaa kimya. Mama kajenga, yeye anakaa pale juu. Nyumba yangu mpya hii hapa. Simba tumekaa kimya. Nyumba ya mjomba mtu anaenda kukaa pale anasema nyumba yake. Gari ya mama mdogo la kwake. Mosi tumekaa kimya mjomba. Hatuzungumzi kwa sababu tunaona watu wengine hawana akili. Tafuta ulichonacho, hata kama kagari kabovu ni kako. Pikipiki ni yako, baskeli ni yako, ukitembea kwa mguu ni wewe. Kwa hiyo yeye aishi katika misingi bora ya yeye kama yeye. Mimi namsifu kwa alichozungumza jana, nimependa interview yake, kaongea vizuri. Lakini sehemu ya baba yake, sehemu ya mshua kidogo, mimi sijapendezewa nayo. Hiyo ndio.
Kwa nini H Baba?
Sehemu ya mshua no, sijapendezewa na hiyo, sababu mimi mwenyewe nimepitia hiyo hali.
Wakati mtu kasema kabisa sio baba yake ya kumzaa.
Mimi mwenyewe nimepitia hiyo hali.
Hali ya vipi kama ambayo kapitia Diamond?
Sasa zaidi yake yeye.
Wewe ilikuwaje? Mtu peke kidogo.
Yaani zaidi. Unajua kirefu cha H Baba?
Hapana.
Yaani H ni Hamisi, baba ni mimi mwenyewe.
Kwa nini baba yuko wapi?
Ndio maana nikakwambia hivi, alichopitia ni kidogo sana, hakutakiwa kufikia maamuzi yale aliyoyafanya. Yule ni mdogo wangu, mimi nataka tu nimwambie.
Kwanza tuelewe kwako. Mimi nataka kwanza, sawa utamwambia, lakini tuelewe kwako. H ni Hamisi, baba. Sasa huyo baba, kwa sababu unajua mtu yeyote lazima awe na baba. Baba ndio nani na yuko wapi?
Mimi bana, yani historia yake ni ndogo sana, ndio maana kwanza nimetanguliza neno moja. Nasibu anatakiwa anisamehe, alafu anisikilize kama kaka yake. Tuondoe utimu unini unini, aweke pembeni, na mshauri kama mdogo wangu. Baba ni baba, mkubwa hakosei. Narudia, mkubwa hakosei. Mimi babangu alinikataa, sijazaliwa bado, mpaka nimezaliwa nikakua, sikuwahi kumuona.
Na hujui yuko wapi.
Nilionyeshwa, nikaenda kujipendekeza, akanimwaga
Na ukubwa
na ukubwa.
hivi hivi uko star
Yes, bado sio star wa kuwa H Baba, ni kuwa star kama Hamisi Bisho, sababu mimi ni maarufu tokea na miaka 4.
hapa Mwanza.
Hii Mwanza nzima, hii kanda nzima, mimi ni maarufu tokea nikiwa mdogo. Kwa hiyo sanaa mimi ndio nimekuwa nayo. Kwa kuna kipindi mimi nafaulu, nimefaulu vizuri, naenda kwa Mshua. Mshua na time na mimi. Mara mwisho akanidanganya kwamba mwanangu, katika mshahara wangu utakuwa natoa 40% nakupa wewe, 60 nabakiza mimi.
Na mshua kuwa na kazi nzuri tu fresh.
Anafanya kazi serikalini kabisa.
Na yupo mpaka sasa hivi.
Ni mtumishi mzuri kabisa, yupo.
Mpaka sasa hivi yupo. Mtumishi wa kanisani au?
Mtumishi wa serikali. Kwa hiyo mimi alivyoniahidi nikajipanga kweli. Tarehe ilipofika nikaenda Mshua, nimekuja tarehe imefika ya asilimia. Akasema siwezi kutoa hela mimi kwa mtoto muuni kama wewe. Sherehe ile kauli ndio ilinikata. Lakini sasa nilipotoka pale tu nikakaa nikafikiria hivyo nijibu na nini, nikasema haina shida. Nikasoma zangu form 1 mpaka form 4, nilivyomaliza ndio nikaingia tena sasa kwa mambo ya muziki. Nikatoboa. Baada ya kutoboa nikakaa, yani hiyo H Baba H Baba sasa, yani mpaka kujiita H Baba sasa mimi baba yangu nilikuwa simjui, hajanilea. Kwa baba ni baba, yani baba ni mimi mwenyewe. Sasa mimi nimeelewa na mama tu, kwa baba ni mimi mwenyewe. Lakini nikakaa nikajifikiria nikasema, lakini ugomvi wa baba na mama mimi haunihusu. Ugomvi wa baba na mama mimi haunihusu. Unaweza kukuta baba alikuwa yuko sahihi au kuna kitu mama alikosea kwake, mimi sikijui. Kwa hiyo nilichowaambia nikamwambia jamani, mimi nikamfuata kama Mshua, mimi nishakusamehe. Na ukiwa na shida yoyote tunasaidiana. Yale mengine mimi siyajui, ulikuwa ni wewe na mama yangu, mimi siyajui. Sikuingilia nini kilichokuwa kinaendelea sababu siyajui na hayanihusu. Kwa hiyo nimeongea hivyo nikimaanisha kwamba Diamond anatakiwa amsamee baba yake. Kwanza amsamee baba yake ili amsaidie. Tusilete ushabiki upumbavu ambao wewe unaishi na baba yako unamchochea mwenzio huku aharibu. Mlezi ni kwamba baba hata kama wewe wa kambo ni baba yako. Mjomba anayekusomesha wewe, anayekulea wewe ni baba.
Hata kama hakuwa baba yako, hakuwa umekuja kujua baadaye, hakuwa, we haikuhusu.
Lakini jana H Baba watu walimsaki kabisa.
Sasa sio tayari?
Lakini sasa Mzee Abduli zamani alikuwa akimkataa Diamond, yani akifika kama anamkataa fulani hivi mtoto.
Hujanielewa. Narudia kauli yangu. Hebu fuatilia vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo ni tofauti sana. Kuna point moja Mzee Abduli aliongea, nyinyi hamjaielewa. Nataka niwaeleweshe leo. Mwe mnafuatilia interview. Mzee kasema hivi, mimi nilikataa. Anasema yani wanadai nilimkataa, sikumlea. Nilileaje mimba? Alimkataa, afu kaleaje mimba? Yaani mtu kalea mimba hata kama sio yake. Twende kwenye point sasa. Kailea sasa mpaka mtoto katokea, kakua, kapewa jina la mzee, kila kitu, ameenda. Hata uwe bilionea, huyo ndio baba yako sasa. Japo na baba mwingine, lakini huyo ndio baba yako, sababu ndio aliyesababisha wewe usome. Kujua A, E, I, O, U. Huyo ndio mheshimu, ndio baba yako. Asinge kupeleka shule. Na kuna kauli Mzee Abduli alizungumzia juzi kwenye interview za Maradi, nilisikiliza vizuri. Unajua mimi nafuatilia sana vitu. Maana mimi nikiongea kitu naongea kitu sababu najua ninachozungumza. Usikie kwenye ushabiki wa simu Instagram, hujui unachokifanya. Tumia akili, msikilize mtu vizuri kwanza. Na usisikilize interview mara moja alafu kaanza kujaji. Sikiliza neno baada ya neno, mtu anazungumza nini. Mzee Abduli alisema hivi, mimi nilikuwa nalisha familia nzima. Nilikuwa nalisha familia nzima. Kipindi hicho mimi nilikuwa niko vizuri. Kama alikuwa analisha familia nzima, ndio mzazi. Asingelisha familia, labda mama yako angekufa na njaa. Au hata wewe shule usingeenda, huwezi kwenda shule una njaa, huwezi. Kwa ugomvi wao wa baba na mama, wewe haukuhusu. Na walikuwa wapi wasikwambie zamani huyo sio baba yako? Hata kama uliambiwa zamani, kwa nini usibadilishe jina? Si mahakama zipo. Sio baada ya kuwa maarufu, ushakuwa maarufu na unatamka kabisa unajua mimi 1 2 3. Haileti maana mzee. Mzazi hata kama kakulea ni mzazi wako. Tuondoeni huo sijui timu wenu mnaoletaga sijui mnakuja kutukana tukana, nyie tukaneni. Ila mimi nawaambia ukweli. Swala la baba mumuache Diamond na mama yake na babake, yule ndio baba yake. Huyo baba mwingine anamjua yeye, kaja kutuambia sasa hivi, lakini baba ni yule aliyekulea wewe. Ushaelewa? Huyo ndio baba yako. Alafu twende kwenye point sasa. Wewe una pesa, unasema unaingiza kadhaa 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 kadhaa. Unaziingiza hizo pesa. Utakubali babako hata kama alikusaidia, alimsaidia mama yako? Unakubali vipi aishi maisha ambayo sio mazuri na wewe unafurahia? Unakubali vipi babako apate shida na wakati wewe unasaidiaga watu? Kwa hiyo basi inamaanisha kwamba huwa husaidii watu. Kama wewe kweli una ile Uislamu ndani na wewe ni mtoto wa Kiislamu na unaamini kwamba sadaka ni kutoka rohoni mwangu mimi, msaidie babako. Unasaidia watu ambao hata hawajawahi kukupa hata shilingi 10, hawajawahi kukulisha hata chakula, unawasaidia. Sio ndugu zako unawasaidia. Yule unayesema sio babako, sawa, sio babako, weka pembeni, sio babako, msaidie. Tusiishie kwenye interview unasema tu namsaidiaga, namsaidiaga. Msaada ukiutoa utajulikana. Nyumba anaoishi sinajulikana. Mzee anarukia labda sasa tuseme daladala. Kama mimi nina uwezo, ningekuwa nina uwezo, siwezi kukubali babangu aishi vile. Ila kama sina ni sahihi. Kama ninacho namsaidia babangu, hata kama sio babangu. Sawa. Leo tutolee mfano. Anamsaidia Ricardo Momo. Sawa. Wakati yuko mdogo, Ricardo Momo ndo alimlisha yeye. Alafu naomba ni kitu kimoja. Sasa Ricardo anasema yule ni kaka yake, ni mdogo wake. Nataka mimi nione picha Ricardo Momo na Diamond ya udogoni. Hawana. Huo ndio ukweli, hawana. Mimi uzuri Nasibu namjua. Yaani namjua mimi wakati naenda kurekodi Mpenzi Bubu au nimetoa Bubu, namfahamu vizuri Nasibu. Na ananifahamu vizuri. Ushaelewa? Anajua vizuri.
Achana mambo yetu yale, sijui nibiaga wimbo, sijui akafanya nini, au mimi nishasamee. Mimi nilimsamee siku nyingi sana. Sababu aliniibia wimbo wangu na ni kazi yangu. Hiyo ni haki yangu mimi kulalamika. Hiyo weka pembeni, twende kwenye maisha halisi. Yule ni baba yako. Sherewa. Mimi nimemsamee baba yangu kwa sababu hakufanya chochote, lakini nilivyokuwa nikajitambua nilimsamehe. Tunaishi vizuri, akiwa na shida anipigia simu tunasaidiana. Lakini japo sina mapenzi makubwa sana naye, lakini ndio baba yangu. Ushaelewa? Kwa hiyo na yeye nataka nimwambie asiwe na mapenzi na yule mzee, lakini ndio awe baba yake. Sababu hata ukisema yule baba yako mwingine sasa hayupo, huyu si ndio yupo? Mheshimu, muendelea naye, msaidie. Achana kusema mzee analalamika, analalamika kwa sababu hapati msaada. Angekuwa anapata msaada asingelalamika. Simaanishi kwamba naingilia maisha yenu. Mimi hanihusu sababu hamnisaidii chochote. Mimi napambana na hali yangu, mimi ni maskini, mimi nishachoka na hali mbaya, napambana na hali yangu. Lakini yule mzee ni babako. Amsaidie tu. Narudia. Nasibu amsaidie mzee Abdul.
Bwana H Baba anakuambia Nasibu amsaidie Mzee Abdul. Bado nazidi kupiga naye story kwa sababu nina vitu vingi sana vya kuongea naye leo. Bwana H Baba, moja kati ya kitu ambacho pia watu kiliingia taharuki sana kwenye vichwa vya watu ni baada ya kuonekana kama unamtetea Diamond hivi. Kama unamtetea hivi baada ya ngoma ile ya Wa na Koffi Olomide, watu wakaona inakuwaje? Huyu H Baba kila siku anaongea vitu ambavyo kama watu wengine kama havielewi hivi. Lakini mbona leo kamsikia Ustaz Juma na Musoma anaongea mambo ya kumnani Diamond, lakini kama H Baba anaenda kumtetea Diamond na anaenda kumnani Ustaz Juma na Musoma. Hii ilikaje?
Mimi waniko hivi. Anapokosea namwambia. Anapofanya vizuri namwambia. Ustaz Juma na Musoma. Ustaz Juma na Musoma alimkosea Diamond. Hatakiwi kuingilia maisha ya kusema vibaya kuhusu swala la muziki. Angekuwa na point ya maana. Unajua unapomsema mtu toa na point yako basi. Toa sababu. Unatoa sababu eti kwamba eti mtu kaimba imba sio eti wa amechukua ameweka wa. Sawa? Ndio wimbo. Simusikiliza? Na wa ni wimbo mzuri. Wa ni wimbo mzuri. Mimi nilichoongea ndio maana watu hawapendi unajua mtu asiyeelewa, mpuuzi mwenye kasimu kake kadogo kadogo akipata kabando aanza kusumbua watu. Ni vitu vya zamani. Ushaelewa? Mimi nirudi kwenye point yangu moja ni kwamba hivi yule anachokosea ni kitu kimoja. Huwezi kuzungumza jambo ambalo halina mantiki kwenye jamii kuhusu sanaa.